Habari mbaya na za kusikitisha zimeweza kugonga vyombo vyetu vya habari muda mchache ulioweza kupita, huku taarifa zikiibuka ya kuwa aliyekuwa mbunge wa eneo bunge la Mathira Mheshimiwa Matu Wamae ameweza kuiaga dunia muda mchache ulioweza kupita. Haya yamethibitishwa na gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga, ambaye kupitia akaunti zake za mitandao ya kijamii ambapo amemtaja marehemu kuwa aliishi maisha ya kitajiri katika kuhudumia ubinadamu. Nikirejelea kwa lugha ya Kiswahili maneno aliyoweza kuyanukuu gavana huyo, nikinukuu, aliandika hivi: kama mbunge wa Mathira ulijidhihirisha, ufufuo wa KCC iliyokuwa imekufa ni hadithi ya kuigwa. Unarudi nyumbani mtupu ukiwa umejimwaga kwa ajili ya jamii yetu. Gavana wa kaunti hiyo ya Nyeri Mutahi Kahiga katika ujumbe wake wa rambirambi aliweza kuandika hivyo. Tangu wakati huo amemtakia mama Wamae na familia kupumzika kwa kujua kuwa shujaa ameenda nyumbani kupumzika. Akiongezea alinukuu akisema hivi: pokea rambirambi za dhati kwa niaba yangu na niaba ya watu wa Nyeri. Malaika wa Mungu waipokee roho yako kwa ufalme na kwa ufalme wa Ibrahimu kumradhi. Hayo ni maneno aliyoweza kuyanukuu Mutahi Kahiga. Huku Bwana Eliud Matu Wamae ametajwa kuwa gwiji wa kisiasa, alihudumu kama mbunge wa Mathira kwa vipindi vitatu bila kukatizwa kati ya mwaka wa 2983 na mwaka wa 2002. Hata hivyo, kujihusisha kwake na siasa kulianza miaka mingi kabla ya hapo. Katika kitabu chake cha Born to Serve amebeba kumbukumbu ya kuvutia akifuatilia safari yake ya ushujaa katika kama mvulana mdogo aliyezaliwa katika miteremko ya Mlima Kenya kwa huduma yake kwa taifa katika nyanja ya kisiasa na medani zingine kwa karibu miongo misita. Zifuatazo ambazo ninazisoma ni jumbe za rambirambi kutoka kwa Wakenya. Mmoja hapa alinukuu akisema ya kuwa mtoto mwingine shupavu wa Nyeri ametoka katika hatua ya maisha akiwa ametimiza kusudi lake. Mungu aifariji familia yake na roho yake ipumzike mahala pema peponi. Letu kama Simulizi Media ni kutuma pole na rambirambi zetu kwa familia ya mwenda zake.